Kwa hiyo naomba nikupitishe taratibu sehemu chache uone vitu vilivyopo. Reli yetu inakatisha kwenye maeneo ambayo yana mito, yana magari, yana maisha ya watu. Kwa hiyo ukianzia hapa utaona treni kuna madaraja ambapo maeneo mengi treni yetu inapita juu, lakini pia kuna maeneo ambayo yana magari. Kwa sababu treni yetu inaenda spidi kubwa, tumejitahidi kutenganisha mwingiliano wa matreni na magari. Ndio maana tuna vivuko ambavyo magari yanapita chini, ambao kwa maeneo kama Kariakoo na maeneo mengine. Lakini pia kuna maeneo ambayo treni inapita chini na magari yanapita juu ili kuepusha mwingiliano. Lakini pia kwa maeneo ya porini tumeweka fensi na fensi maalum kwa ajili ya kuzuia wanyama, lakini pia tuna vivuko maalum kwa ajili ya wanyama kama tembo na wanyama wote wa porini tunavyo vivuko.
Na hivyo vivuko tembo anajua.
Ya, vivuko hivyo vipo maeneo maalum ambao tembo tunajua wana tabia ya kuvuka. Kwa mfano Ngerengere, Mkata, tumeweka, tuna kitu kinaitwa elephant proof fence ambayo ni fence maalum kwa ajili ya tembo tu, ina umeme kidogo kwa ajili ya kuwashtua kwa sababu tembo ni wakubwa na nguvu. Kwa wakisogelea wanashtuliwa kidogo. Kuna eneo maalum tembo uzuri wanaelewa kwamba kama nashindwa kupita hapa ninaweza nikapita hapa. Kwa Ngerengere kuna kivuko maalum kabisa cha tembo, hata Mkata pia tuna hao tembo, kwa hiyo tumewawekea hivyo mazingira. Lakini pia kwa wakulima na wafugaji na watu wa maeneo mengine tumewawekea vivuko pia.
Asanteni.
Karibu sana shirika la reli.